Maradhi ni miongoni mwa maadui watatu wanalolikabili taifa hili la Tanzania. Ndipo serikali imeamua kutoa chanjo kwa watoto kuanzia miezi 9 mpaka miaka 5 ya surua rubela ili kuweza kuokoa maisha yao na mustakabali wao. Akizindua chanjo hiyo, mkuu wa wilaya Mpwapwa Dr. Sofia Mfaume Kizigo ameambia jamii kwamba
Choma watoto wangu jana wote wawili wamechoma sindano, kuonyesha kwamba hizi sindano ni salama kuzitumia, lakini ni muhimu. Yaani ningekuwa na uwezo wa kulazimisha ningesema ni lazima. Wilaya Mpwapwa tuna watoto kama makadirio 72,000. Hizi zitatolewa kwenye vituo vya afya kwa sababu inatumia nini? Sindano. Huwezi tu kuruhusu wahudumu wapite kwenye nyumba wanachoma choma, sije kawachoma vibaya watoto wetu. Kwa hiyo tuenda kwenye vituo vya afya vilivyo karibu na sisi, au kwa wale watoto ambao wako shule wamepata bahati, tumeruhusiwa wakachomwe shuleni. Kwa hiyo wahudumu wataenda shuleni kwa ajili ya kuwachoma.
Cecilia John Kiame ni kaimu mratibu wa chanjo wilaya ya Mpwapwa amesema kwamba malengo yao ya ni kuwafikia watoto wote ambao wako kwenye mpango ili kuweza kuokoa maisha yao.
Tuko katika zoezi la kitaifa la kuchanja watoto, tuko katika kampeni ya kitaifa ya chanjo ya surua kwa watoto kuanzia miezi 9 mpaka 59. Wilaya yetu wa Mpwapwa tumepewa walengwa wa watoto 72,982 ili tuweze kuwachanja watoto wote wa surua. Surua ni ugonjwa ambao hauna dawa ila una kinga. Kinga yake ni kwa chanjo, chanjo ya surua rubela. Mtoto akishapata hii chanjo basi tunamkinga ugonjwa huu hautakuwepo tena.
Fausi Nyandoa na Catherine Mfugale ni wakazi wa Mpwapwa. Wanaiasa jamii hasa wazazi wenzao juu ya kuwatoa dhana potofu ya chanjo hiyo na kuambia kwamba
Naitwa Faustin Jonathan Nyandoa, natokea wilaya ya Mpwapwa mjini. Nimekuja kumleta mtoto kwa ajili ya chanjo ya surua ambayo ukileta utani unaweza ukamzika mwanao.
Kwa majina naitwa Catherine Mfugale, ni mkazi wa Ng'ambo. Tupo katika zoezi zima hapa la chanjo ya surua kwa watoto. Kuna wale ambao hawana imani kuhusiana na hizi chanjo kwamba wanaelekezwa vitu tofauti juu ya watoto, baadaye watapata shida mbalimbali ikiwemo kutokuzaa na vitu vingine. Ila naweza kuzungumza tu kuwaeleza wazazi na walezi kwamba tupate muda kuwaleta watoto kwenye chanjo waweze kupata chanjo, kwa sababu wanavyokosa chanjo itakuja kuwaletea madhara mbalimbali.